Mnalaumu Rais Ruto ati na Sakaja, kwani hao ndio walileta gharika? Nakwambia hata muweke ukuta town, Mungu akishuka na kuanga ameshuka. Wewe unaweza zuia Mungu? Kwani mvua imenyesha mara ngapi town na haijawahi somba watu? Mvua imenyesha nyingi. Siku yenye unadhani kuna amani, kumbuka ndio kuna hatari. Mbona mnasema ati Ruto amefanya nini? President Ruto amefanya nini? Mnalaumu Sakaja, Sakaja afanye nini? Akwe mitaro. Ilikuwa watu warudi kwa toba. Waambie Mungu ni wapi tunakosea. Number 1, watu wa Kenya wako kinyume cha ibada na kanisa. Kama wanaingia wakipiga watu kanisani, Mungu atafurahi ama atakasirika? Chanzo cha hii gharika Kenya, watu wengi hata Wakristo wanapiga makanisa vita. Wanaongea kinyume na kwa makanisa. Nimeona magari zikisombwa, si mbaya, uliza watu waliosombwa na magari. Hizo gari huenda kanisa? Inafika Friday wanaenda kwao nyumbani, wanaacha kanisa. Kuna kitu Mungu mwenyewe anafanya. Hamtabishana naye muweze. Msiporudi nyuma na kuambia Mungu mahali tumekosea utusamee, mtakimbia Rais Sakaja na siku yako itafika tu. Sijawahi ona mtu akikufia Kenyatta Hospital au Aga Khan, watu wakasema Aga Khan imeua, Kenyatta imeua. Wanasemanga siku yake. Weka moyo wako kwa Jehova, rudisha uhusiano wako kwa Yesu. Mahali ambapo uliangukia, rudi mwambie El Shaddai, Baba nisamehe. Nimewaambia jana, kuna watu wamewashikia anga leo. Kuna watu majina yao yako hapa, nisaidia majina. Kuna watu ambao wamewashikia anga kuanzia asubuhi, jana saa 2 usiku mpaka saa 4 nikiwa hapa. That's why adui anajua hii channel inasaidia watu, anataka kupigana naye. Kwa jina la Yesu ashindwe. Nasema ashindwe. Kwa damu ya Yesu ashindwe. Haya majina yana mafuta. Haya majina ni watu waliosimama jana wakiwa kila mahali ambapo hatujui, wakasema hapana, tunachoka. Tunataka tuambie El Shaddai asimamishe wingu na akafunge mlango. Mabaya yasipate watoto wetu, mabaya yasipate sisi wenyewe. Hata wenye ujuzi wamekufa, hata wasomi wamekufa, hata watu wameenda, magari zao na vitu vizuri vimeenda. Wale waliokuwa na nyumba nzuri ziliingia maji. Watu wengi hawana mahali pa kukaa. Ni kwa sababu gani? Biblia inasema usidharau Mungu. Mashimo zimefunguliwa kwa hii barabara. Ninasema niliona siweje zimefunuliwa vifuniko kati kando ya barabara, na ni maji yamefungua. Utakapoenda ukanyage udhani ni kifuniko, utajikuta ndani. Nani atakuokoa? Usidhani ya kwamba Mungu hana ujanja wake. Kimbilia Yesu kuanzia leo. Nimeangalia maandiko jana yakanieleza ya kwamba Noa alilia. Noa akasema nimewaambia watu wamekataa. Mungu akamwambia Noa, umewaambia gharika linakuja wakakataa. Wewe jijengee safina na watoto wako, na kila atakaye kusaidia kubeba mbao ataokolewa. Noa kila alichofanya, alifunga ng'ombe, akafunga kamba. Zile kamba akafunga kwa mbao, kamba zikawa zinavuruta ng'ombe, ng'ombe zinavuruta mbao zikileta kujenga safina. That's why siku ya mwisho zile ng'ombe ziliingizwa kwa safina, kuku zikawepo zilichinjwa, wafanyakazi wakawa nakula kwa sababu ya njaa. Bado ni njia moja ya kuku kujenga safina, maana kama wapingepata nguvu hawangejenga. Leo hii ninasema ndio sababu Mungu akasema ingiza na kuku na wanyama hawa.
Hata walio najisi walimsaidia kujenga. Ninasema wakati umefika, hausiangalie vile ulivyo. Mmejijengea visijisafina vingi ninajua, lakini nasema mjenge safina ya watoto wenu, mifugo zenu, kazi yako, maisha yako, watoto wako, wazazi wako, hata wanyama wako. Nyumba uliyojenga nyumbani, ni nani anaichunga? Ulize Mungu maswali. Mungu alimwambia Noa, ingiza vitu vilivyo vyako ndani na unyamaze kimya, mimi nitafunga mlango. Tulideclare yesterday, tukasema Redeemer, jina la hawa limekuja kwa madhabahu, wamebarikiwa na kuinuliwa. Tukaambia Bwana tumewaingiza kwa altar, tukaambia Mungu tumewaingiza kwa madhabahu. Jehova, funga milango, funga milango za mauti, funga milango za magonjwa, funga milango za njaa, funga milango za vita, funga milango za kila aina, kwa maana tunataka kupona. Aliye tayari shout amen. Wewe una jina lako hapa, nakuuliza mpendwa, jina lako liko hapa? Halipo kwa sababu uko tayari kwa makabiliano, halipo kwa sababu uko tayari. Niliwaambia mwezi wa pili mvua inakuja, mkanyamaza kimya. Nikawaambia mjiandae. Nashukuru sana dada Agnes, amekuja mama yetu. Mwalimu Agnes hajafika leo. Alinipigia simu jana, akatuma ujumbe akasema, sijaona mtoto wangu, simu amezima, sijaona mtoto wangu. Nikamwambia Elishadai aishie, wewe ni mtoto wa madhabahu ya Edeni. Na akanitumia shilingi 500. Ninasema by saa moja ananiambia nimepata mtoto wangu. Haikuchukua dakika, kwa sababu niliambia Mungu, kama unajua ndio mtoto wako aende mahali pabaya, hata unakuwa umeota kwa ndoto na uko naye kwa meza. Usiseme mtoto wako yuko unamuona, anaweza enda kesho. Kila chochote kinachotendeka mliambiwa, but hamkuchukua hatua. Nilikuwa naambia ushirika wa Mishegwe, bottom line, Tuna huyu dada huyu ako tu mahali alikaa wakati mwingine kwa kesha. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Njoo hapo piga magoti tukuombe. Ako tu mahali nilimuona wiki ngapi imeisha. Akiwa pale nikamwambia piga simu nyumbani kwenu, nyumbani mahali sijui ni wapi, ni wapi? Kapsabet. Piga simu nyumbani. Nimeona baba na nikakaa hapa. Nikamwambia nimeona mzee, miguu zake zimetoboka na hali yake si nzuri, lakini asitumie dawa ya kienyeji. Baada ya siku akanitumia picha yule mzee, miguu zake na amekaa vile nilikuwa nimemwona. Nikamwambia sioni vizuri. Sioni vizuri kabisa. Dada amekimbia kule, akarudi. Jumapili akiwa hapa, nikamwambia hapa, nga umeenda umerudi, neema sioni. Si vibaya, kifo kipo kwa kila mtu, vifo vipo kwa kila mtu, lakini usinene kinyume juu ya watakatifu hata siku moja. Huyu dada amesimama nanyi, lakini Ibilisi ameenda kama panya kukula nyuma ya nyumba, akaingia ndani mwa nyumba. Jana ananiambia yule mzee uliyenena ni kitu ngapi alikufa jana. Nabii ni yule Mungu anayemwonyesha jambo na linakuja. Sijui mnataka nabii akuaje? Mimi hujiuliza swali, Asheri ni mtenda dhambi sana. Mimi ni prophet au huyu ni bishop au ni wachungaji wenu. Mimi ni prophet. Hallelujah. Lakini kwa nini Mungu akamchagua na anamwambia kitu kinachokuja? Kama Mungu anaona Asheri kuwa mtenda dhambi, amwambie kweli. Naombea wagonjwa wakipona kweli. Lakini Biblia inasema niliwaficha, nimewaficha.
Hawana hekima na maarifa, hawatawaitambua, watazunguka pasipo kujua hata wana Yesu. Nitawaonyesha ishara ya kesha ambayo tulifanya ibada mpaka tukafanya vile hatujaifanya. Leo tulifika karibu saa 10 ama?